Dudubaya alisema kwamba hata kodi shela, atanunua kabisa shela mwenyewe.
Ya, ni kitu kizuri unajua. Mwanaume wa namna hiyo ana vitu vingi vizuri ambavyo viko ndani yake. Ila watu kwa Dudubaya wanamuangalia tu ni mkorofi. Ila ni mtu ambaye sijui, mimi naweza kusema anaweza kuwa mume bora sana kuliko watu wanavyomwangalia. Watu wanamwangalia kwa nje ni mkorofi, lakini anaweza kuwa mume bora sana ndani. Unajua mtu kusema naenda kununua shela mwenyewe. Wanaume wengi wanapenda wanawake zao wakakodishe tu kutoa kuliko kutoa gharama za kununua. Asilimia kubwa wakakodishe nguo. Potezi muda kwenda kununua nguo. Kwa sababu atakwambia unavaa tu siku moja alafu ya nini? Lakini mtu ambaye anakwambia nanunua shela, yani nataka nibaki kwamba nilimnunulia mke wangu nguo ya harusi. Ushanielewa hivyo? Sikumpa shida mke wangu kwenda kukodi. Ni mtu ambaye anajua mwanamke ni kiumbe aina gani, umeelewa? Kwa hiyo Mungu kanijalia kwanza na uwezo wa kuvumilia mimi. Hata yule simba ingekuwa na uwezo wa kuoa binadamu, basi mimi kama ndo naolewa naye yule ningeweza kumvumilia tu. Yule mnyama, kwa sababu na uhakika mtu simwangalii kwa hapa na kuangalia mbali. Neno lako moja tu itanifanya nijue wewe ni una tabia gani. Mimi nimesoma zaidi ya kusoma maisha ya mahusiano. Yaani nimesoma, nina darasa, kama ni kufaulu basi naweza kusema nishapita mpaka chuo kikuu. Kwa hiyo siogopi maisha ya mahusiano. Siogopi mwanaume wa aina yoyote. Yaani sina uoga huo. Ninachoogopa ni mwanaume ambaye hajui majukumu yake. Hajui time ya kukaa na mke wake. Yuko bize kama anatengeneza roho za wanadamu, lakini kuna sehemu anatoa muda wake. Na mtu wa namna hiyo, mimi kwenye moyo wake sina nafasi. Kaka, kumpenda mtu, wewe hapo ulipo kama unampenda mke wako, saa hizi useme moyo wako utolewe, tunakuta kipande cha moyo wako yuko mke wako. Na hauwezi kukaa siku nzima usimtafute mke wako hata kwa message, ujambo, haiwezekani. Hata siku hii moja. Lakini mtu ambaye hana time na wewe siku nzima, 2, 3, 4, 5, anakupata wewe akikumbuka tu ulilala naye staili fulani, kamnogea, imemjia kichwani, halo vipi? Lakini haupo kichwani kwake, anakumbuka kitendo chako, sio wewe mzima kama ulivyo. Umeona? Kwa hiyo kwa namna hiyo mimi simtaki. Sitaki mwanaume wa namna hiyo. Mimi sio mzee, mimi sio mbibi. Mimi ni mdada mama. Kwa hiyo siwezi kusema nimemaliza mafaili ya mahusiano, sio kweli.
Mafaili bado yapo.
Ya kutosha tu. Sijamaliza mafaili ya mahusiano, bado yapo ya kutosha tu. Lakini yale niliyoyapitia ndio yamenipa mafunzo kiasi kwamba sasa hivi na principles zangu, mikakati yangu na nini nataka, nini sitaki kwenye mahusiano. Kwa hiyo vile ninavyohitaji lazima viwe hivyo ili mimi niweze kuishi na mtu. Umeelewa? Na ni kitu cha kwanza ambacho nakiangalia, unanimudu kunihudumia, kunigharamia. Cha pili, unanioa kwa sababu unataka mke au unanioa una upendo kwangu mimi hata nusu tu ya moyo wako. Unanioa unajua wajibu wa mapenzi, yani unajua nini maana ya mapenzi? Maana kuoana na kupendana ni vitu hivi tofauti. Unaweza ukaolewa mwanamume wako na wanawake wanne watano, kakuamua tu kwa kuona muonekano wako kavutiwa kakuoa, yule kavutiwa ila hajakupenda kutoka moyoni. Umeolewa tu, umekuwa mke, unapewa kila kitu, lakini yule kakuoa tukatimiza wajibu wa ndoa ila hajakupenda huko moyoni. Mtu wa namna hiyo kuishi naye ni kazi kweli, kwa sababu kama wewe una moyo wa mapenzi na kuishi, huyo lazima muachane, kwa sababu hawezi kukuonesha chochote kuwa anakupenda, hawezi kuonesha saini yoyote. Kitu cha kwanza, hawezi kukupa muda wa kudiscuss mambo yenu ya mapenzi, hawezi. Cha pili, hoja zako ukitaka kuongea naye romantic, Unaweza ukaongea mstari wa kwanza wa pili, mwenzako anakoroma, wewe unaongea peke yako, kwa sababu hajayapa muda hayo mapenzi, kwa sababu hayapo asilimia zote katika moyo wake. Kwa hiyo mtu ana wewe simtaki pia. Kuwa busy, fanya kila kitu, lakini kumbuka unaye mtu. Ukiachana na mama yako, familia yako na watoto wako, mimi niweke hata niwe wa mwisho watano katika watu wako ni sawa, ila tu ujue umuhimu wangu mimi kwako ni nini na jukumu lako wewe kwangu mimi ni nini. Mimi siingii kwenye ndoa kwa sababu nataka ndoa hata siku moja. Siwezi kukera moyo wangu. Lazima niingie kwenye ndoa niwe na chembechembe za upendo kwako. Niingie kwenye ndoa nimekwambia ya kwangu yote, nikuone hapa before hujanioa unapita njia gani? Kwa sababu sitaki majaribio. Majaribio nilishafanya na nimefeli. Kwa sitaki kufeli kila wakati, mwisho wa siku mimi ndo najipa jina baya. Kuonekana ukaolewa kaachwa, kaolewa kaachwa. Kumbe napata magumegume. Sipati mwanaume aliyotulia, sipati mwanaume anayetamani ndoa, anayempenda mtu anaishi naye. Mwanaume anakupenda, siku mnaachana ndio yeye kwambia nilikuwa nakupenda sana, nilikuwa napenda unapocheka mimi. Tunaachana, tunaagana bwana tunaachana kisalama, wewe nenda maisha yako mimi nenda. Unaanza kunililia. Wakati nilitamani uniambie kwamba unapenda macho yangu, wakati niko na wewe hujaniambia. Leo wacha nikasifiwe na mtu mwingine. Umeshashindwa mwenyewe. Kwa hiyo mwanamke wako unapokuwa naye, anapofanya kitu kizuri msifie, jaribu kumpenda yule mtu uliokuwa naye ili muweze kuishi kwa furaha. Kama mapenzi hayapo ndani ya nyumba, tunadanganyana kuoana bila upendo. Hakunaga hiyo kitu, ndoa haiwezi kudumu. Umeona? Lazima tu mtaachana. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana katika mahusiano ambavyo vinasababisha mwanamke anakuwa mbaya au mwanaume anakuwa mbaya, hususani upendo na kujali. Na cha kwanza kuto kumshirikisha Mungu kwenye nyumba yako, kwenye ndoa yako. Kama hujamkabidhi Mungu mikononi kwake, umekula hasara, yaani kabisa, kwa sababu shetani anakutazameni kila wakati. Tena yuko kwenu wote wawili, wewe uko huku, wewe huku, yeye anasimama katikati, anatafuta tu uropoke jambo halina kichwa wala miguu, au ufanye dhambi ili aivunje hiyo ndoa. Kwa hiyo Mungu wenu mkimtanguliza kila wakati, hata mnapofanya mambo mabaya, mkamueleza Mungu mmekosea, basi Mungu naye atasimama na nyinyi. Baada ya hilo, fuata upendo wa moyo wako, kisha jali yule ambaye unamchukua kuishi naye nyumba moja. Wewe umjali na yeye akujali, heshimuaneni. Sio saizi wageni wamekuja kwa sababu wewe una mke tu wastara wastara, hebu lete maji ya kunywa. Mbona umeleta vikombe gani hivi? Vikombe gani vimepasuka hivi mbele za watu, mtu mzima mwenzio eh? Au hii nguo gani umevaa hii nguo hata sijaipenda mbele za watu eh? Heshima hamna. Kwa hiyo pendaneni, jalianeni, heshimunini, yani muheshimiane, kila mmoja amuheshimu mwenzie mbele za watu, hata pasipo mbele za watu. Mke wako usitoke kwenda kwenu ukaenda kumsiliba, mke wangu mchafu, mke wangu hajui kuchamba, mke wangu hasuki nywele. Unamtusi sana, sababu kwenu kote sio wazazi wake wale. Wewe unampeleka sifa mbaya kule, anaenda kuzidi kunuka. Toka nenda kamwambie mama yake mzazi aliyemlea kama kuna vitu vimekushinda. Usiende mwambie mama yako au dada yako au msaidii. Nenda kamwambie mama yake mzazi, mke wangu kacha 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 kacha. Na wewe mwanamke nenda kamwambie mama yake mzazi kama yupo hai. Wale wazazi ndo wanajua jinsi gani wanaweza kuwatengeneza watoto wao.
Konki Master aliniambia kwamba taratibu zake yeye akiamua kuingia kwenye mahusiano na mtu huwa anataka ukaribu kwanza, halafu mjuane kiundani zaidi. Je, kauli kama hizi kwamba bwana nataka tujuane kwanza, ukaribu kwanza, ukaribu huu huwa ni ukaribu wa aina gani?
Aha. Hivi hapa sijui nisemeje, maana hapa tunaongelea watu wa aina mbili. Kuna ukaribu mtu achovye chovye akiona kinafaa ndo alete masuala ya posa. Kuna ukaribu mtu wa kukusoma, yeye ni kukusoma nini kinakukasirisha, nini kinakuuzi, kukujua vizuri. Umeona?
Ukaribu uko wa namna hizo mbili. Karibia ni kuchovyochovyo nione injini kama iko sawa na mimi au haiko sawa, au ni kuchovyochovyo kiu yangu ikiisha nitoe udhuru nisije kuoa wala kuposa. Hivyo vyote viko katika hiyo kujuana. Na kuna nini amini ukaribu na kujuana, wote ni vinamaanisha hilo, kujuana na ukaribu. Maana yake ni kwamba anatakiwa mtu akujue wewe vizuri tabia zako, akujue nini unapenda nini upendi, yani akusome nje ya ule mchezo ambao mnataka kuucheza wa ndoa, akusome huku nje kabla uko vipi. Ila sasa 90% ya wanaume sasa hivi hawataki huo ukaribu wa kukujua, wanataka ukaribu wa kuchovya chovya, yani michezo yote mmalizane huku huku kabla hamjaoana. Ikifika kuoana kila mtu kashamzoea mwenzie, ndoa inakuwa haina testi kabisa ya. Sasa nini kama sarakasi zote tulishabinua ndani humo, tumezunguka chumba kizima, kuna kitu gani mimi ukiniona nakuja kukuonyesha?
Ina maana kwamba mkianza mahusiano bila ndoa, mkisha baadaye mkaoana sasa, maana kwamba mtakuwa mmeshazoeana.
Yeah, of course mmeshazoeana. Haikatazwi kuzoeana, haikatazwi kuzoeana. Kitu ambacho hata kwa Mungu anakikataza ni kuchovya chovya, lakini ikabidi ikapitiliza mkafikia kwenye kufanya hilo tukio, basi ni at least iwe kama vile mnaibana, mjue kabisa mnaibana. Yaani unasemaje, msifanye mambo yao kwa kujiachia kama mmeoana. Serious, mkishajiachia biashara imeishia hapo. Yaani wewe umekulana huko na ndoa ndio hiyo hiyo, mmekulana mnaachana, basi ndoa yenu imeishia hapo. Ya, lakini ukijijaribu kujidhibiti, na sana sana mtu wa namna hiyo anatakiwa kujiweka ni mwanamke. Mwanamke ndo anatakiwa awe na mipaka yake. Ikifika hatua na mtu anajua kabisa huyu lengo lake ni kunioa, asijiachie. Wewe tukalale Masaki, pwa. Wewe tukalale Magomeni. Ah, yani yeye kokote tu, si anajua naolewa. Tayari mwanaume anakuzoea, anashusha thamani yako. Umeona? Yani unakuwa huna jipya kwake, yani ataoa tu kwa sababu alikuahidi. Lakini mzuka pale anakuwa umesha mpungua. Umeona? Au ataishi na wewe kwamba anakuzoea, anakupenda, lakini hakuna kitu kipya utakachomuona. Hisia zako kutokupenda hiyo michezo mara kwa mara na ukawa mwanamke mbunifu. Ukiingia kwenye ndoa kweli anaona amekutana na mke, anakutana na kitu kipya. Umeshanielewa? Unaingia pale na pigo zako mpya yani. Kama ni gari basi wanasema TZ nini? TZF huko, TZW, lakini sio anakuta gari gea A ya miaka ya Nyerere huko. Lile lile ulivyoingia kule mwanzo na ukija huko ndio unapitiliza hivyo hivyo, ina maana mmeshamalizana kila kitu. Kwa hiyo ndio hivyo, kujuana, kuzoeana kunamaanisha kujuana kitabia, kuchunguzana nini anampenda mwenzangu, nini hapendi. Ila kama nilivyokuambia, kujuana kwa bongo au kwa sasa hivi ni kujuana kujukujuku, sio kujuana kwamba matokeo yake sasa mnakuja kuoana afu bado unijui tabia zangu, kwa sababu wewe ulichoangalia ni tamaa yako ya kimwili ndio kunijua mimi. Sasa huko kuna picha gani utaiona? Tamaa yangu ya kimwili sasa kwenye huko kwenye kujukujuku kuna picha yote utaonesha ukisema univue nguo, kuna screen itakuonesha tabia zangu? Hakuna screen itakao kuonesha. Screen itakao kuonesha ni kunisoma mimi mzima, sio kunisoma baada ya kunivua chupi. Ah, wacheka kweli tena, ndo maisha yalivyo hapa. Ili mtu afanikiwe, ili mwanaume akuoe, yani anaona njia rahisi ni kufanya mapenzi na wewe au kufanya ngono na wewe kila mara, ndo anaona kama huyu sasa ndo mwanamke sahihi. Umenielewa? Na wewe kwa sababu unataka kumridhisha yule, basi unajiachia tu. Kabla hajaja yeye ulikuwaje? Si uliishi tu. Ishi hivyo yani, ishi kwa mipaka, ishi kwa heshima.
Sawa. Posa yako kama shilingi ngapi ili uingie kwenye ndoa na mtu? Posa yako shilingi ngapi?
Posa haina hela, mahari. Posa sio hela. Ah, mahari yangu ndefu sana. Unajua mtu kila anavyozidi kushuka chini, kuamini kupanda miaka ndo anazidi kuwa na taste tofauti. Na ndo anazidi kuwa wa thamani tofauti na watu hawajui kabisa.
Hawajui. Kwa hiyo mimi kila ninavyozidi kukua ndo ninavyojipandisha thamani.
Mila zenu zikoje? Yaani mwanaume anapokuhitaji mila zenu zikoje? Anatakiwa mwanaume aje na nini?
Okay, sisi sana sana kwetu sisi kitu cha kwanza mwanaume anapokuja kutoa mahari lazima aje na seti ya dhahabu. Nikisema seti na maana namaanisha kila kitu anachotakiwa kuvaa mwanamke mwilini kwake. Mwanaume anatakiwa hicho cha kwanza kitafute, siku anayotoa mahari kinakuja kukabidhiwa na ile seti. Cha pili ni cash money. Mara nyingi sisi kwetu watoto wa kike kama mabinti wanaanza kuolewa miaka milioni 15, binti wadogo 15 huko kuendelea mbele. Mabinti kama sisi nategemea, lakini na mwanaume amekuweka kwenye varu gani au ana uwezo gani. Milioni 10 huko, 12 mpaka milioni 8 mtu anaolewa, lakini seti ya dhahabu iko pale pale, haikwepeki. Kwa hiyo ununue dhahabu za milioni 20, milioni 30, milioni 5, milioni 2, mradi tu mkishakubaliana na unayemuoa basi linapita hivyo. Kwa hiyo hata kwenye mahari pia, kama mimi mtu mzima na maamuzi yangu, kwa mimi naweza kusema nataka kuolewa kwa 10,000 tu, mtu hawezi kunipinga tena. Ila kwa binti mdogo mahari sisi kwetu unapangiwa kabisa. Yaani unapangiwa wewe utaolewa kwa kiasi fulani, na mtu anakuja ataambiwa. Na ni kweli binti zetu wameolewa, lakini kwa kiwango hicho.
Okay. Dudubaya alisema kwamba hata kodi shera atanunua kabisa shera mwenyewe.
Ya, ni kitu kizuri unajua. Mwanaume wa namna hiyo ana vitu vingi vizuri ambavyo viko ndani yake. Ila watu kwa Dudubaya wanamwangalia tu ni mkorofi. Ila ni mtu ambaye sijui, mimi naweza kusema anaweza kuwa mume bora sana kuliko watu wanavyomwangalia. Watu wanamwangalia kwa nje ni mkorofi, lakini anaweza kuwa mume bora sana ndani. Unajua mtu kusema naenda kununua shera mwenyewe. Wanaume wengi wanapenda wanawake zao wakakodishe tu kutoa kuliko kutoa gharama za kununua. Asilimia kubwa wakakodishe nguo. Potezi muda kwenda kununua nguo. Kwa sababu atakwambia unavaa tu siku moja alafu ya nini? Lakini mtu ambaye anakwambia nanunua shera, yani nataka nibaki kwamba nilimnunulia mke wangu nguo ya harusi. Ushanielewa hivyo? Sikumpa shida mke wangu kwenda kukodi. Kwa hiyo kwa pointi yake mimi binafsi nampongeza sana, yani namuombea Mungu asije kubadilika. Awe hivyo hivyo anavyosema ananunua shela mke wake ni kweli.
Prophet IPM alisema kwamba ukitaka kumpima mwanaume kwamba huyu mwanaume anapenda watoto wako, kwa mfano wewe una watoto, si ndio? Watoto wa baba mwingine, yaani itokee siku moja unamwambia yule mwanaume kwamba naomba chukua hawa watoto wapeleke shuleni, alafu yule baba anaenda shuleni anasema, anamwambia mwalimu, bwana, nimemleta mtoto wa WASTARA huyu hapa. Umeelewa hiyo kauli? Nimemleta mtoto wa sio
Ni kweli yani hapo ni kweli yani mtu anajidhihirisha kabisa yeye kwamba yule mtoto hajamchukulia kama naye ni wa kwake. Ndo siku moja nilisema ukipenda ua, ukipenda boga penda na maua yake. Unapokuta watoto kwa mke wako wale ni wa kwako. Unapokuta watoto kwa mume wako wale ni wa kwako kwa wakati ule, ndio maana akawaleta au ndio maana wakaja, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kupeleka kokote watoto wake, lakini kawaacha kwa sababu watoto wanatakiwa wamjue baba yao na baba wajue watoto wako. Ukisema mimi mtoto wa WASTARA, mtoto hataki kujia hapo, anataka kucheza na wewe, utasema wewe, hebu msubiri mama yako. Yaani utaongea tu hivyo kwa sababu hujamchukua kama mtoto wako. Umeshanielewa vizuri? Mimi nikwambie niliwahi kuishi na Bond miezi 8. Kusema kweli yule jamaa sio yeye tu, yaani katika watu ambao imetokea kwenye maisha yangu ya mahusiano ni Mariam Sajuki na huyo jamaa, kama unamkumbuka Bondi. Alikuwa mtangazaji wa Channel 10 ya Action Cut kipindi chake kwa kinaitwa. Huyu jamaa alikuwa anapenda watoto.
Alikuwa anapenda watoto na anatoka nao, na alikakuta katoto kangu ka mwisho kadogo. Asubuhi saa 11 anakabeba kwenye pikipiki, anakabeba mgongoni, anakapeleka shule. Mimi nimelala na koroma huku, wanamshana wao na dada wa kazi, anamwandaa mtoto, anambeba, anakaa na watoto mpaka saa ngapi, wanaangalia movie, anatoka nao out, hata kama mimi niko kazini sijui, unaelewa? Yani hakuna mtoto aliwahi kudoubt kitendo tu cha kuto kumuona hayuko kwenye mazingira ya maisha yangu, kuniuliza tu kama mama, wanashindwa. Alikuwa anaweza kuperform vizuri kwenye sekta ya watoto tu, huku kwingine ndio kuna majongo. Umeona, sana sana kwenye uaminifu ndio ulikuwa zero kabisa. Lakini kwenye swala zima la watoto alikuwa anasimama vizuri. Na marehemu Sajuki yeye alinikuta na mtoto. Kwa hiyo lakini yeye sasa alisimama vizuri. Alafu kizuri zaidi, mtoto hata akikosea alikuwa anasimama kumfundisha kama baba. Umeshanielewa? Kiasi kwamba mimi vikinishinda vya mtoto basi inakuwa na rahisi sana kumuita kwa sababu najua anasimama kama mzazi. Kwa hiyo mwanaume ukiona anasema anaenda shuleni kwa mtoto wake, anasema mimi mtoto wa stara, au mtoto anataka kucheza naye akwambia subiri mama yako arudi, au mimi niko bize. Yaani sikufichi, mimi niko nyumbani hapa na wapenda na watoto, unaona kama hapo tumezungukwa na nyumba tatu za familia moja. Lakini vitoto vinatoka nyumba zote vinakuja hapa, hata kama nimelala asubuhi lazima wanisumbue nikiamka. Nikiingia kuoga wakija wakakuta ndo natoka, ni ugomvi. Wanataka nikaoge nao. Mtu na shughuli zangu, lakini wanataka wakaoge na mimi, vitoto vya kike manake. Wanataka hapa waniamshe, yaani wadogo miaka 2, miaka 3. Lakini kwa sababu gani? Ule upendo ambao mimi binafsi nawaonyesha. Yaani watoto wadogo lakini washajua huyu, wanakuja, wanakukanda, wanataka nikupe maji. Wadogo hata kusema maneno vizuri hawawezi. Lakini unaona kwamba kwa nini wao wananitreat vizuri? Kwa sababu hata mimi ninawatreat vizuri, sio watoto wangu, watoto wa ndugu zangu. Umenielewa? Lakini hata mimi nafanyaje? Nawatreat vizuri. Ndio maana watoto wananipenda. Wasinione napanda gari naondoka. Watu watalia humu ndani kama kuna msiba, kwa sababu ninawatreat vizuri. Kwa hiyo hata wewe unapoenda kukaa na mwanamke aliyezaa watoto, hutakiwi kuonesha action mbaya kwa watoto wake, kwa sababu na wewe ni baba mtarajiwa. Ushanielewa? Ukifanya hivyo unategemea nini na wewe watoto wako? Ushazaa naye watoto, huyu umeachana naye, uliomnyanyasa watoto wake unakuja kuoa na wewe mwanamke. Unategemea wapende watoto wako wakati wewe uliignore mwenzio? Lazima na wewe wakwako watafanyaje? Watapitishwa tu kwenye maumivu. Sasa usije kumpa maumivu mtoto wako kwa ujinga wako. Kumtreat mtoto sio kazi. Kuwa naye karibu sio kazi. Nilikuwa naangalia habari ya Ndaro na Whozu na mtoto wake Whozu. Wakati Ndaro yuko na mahusiano na Tunda, alimtreat yule mtoto vizuri kiasi kwamba hata baba mzazi wa yule binti haoni tabu kuchukua mtoto wake kumpelekea kwa yule mwanaume. Kwa nini? Kwa nini yule mtoto asiseme huyu sio baba yangu? Kwa sababu alimtreat vizuri. Wanaume wote wanatakiwa kuwa vile. Lakini ninavyokuambia wanaume ni wabaguzi. Mwanaume amekuoa wewe, mwanao anaongea na baba yake na simu, yeye anauvuta mdomo unakaribia kushuka chini. Wakati yeye ana majukumu, huyo mtoto ana majukumu, anamalizwa na baba yake mzazi. Sasa mimi unahusika vipi? Au kwa nini asiongee na baba yake mzazi? Umeona? Mbaya zaidi ukimwona baba yake mzazi kila wakati anakuja, kila wakati ananipigia simu mimi, hiyo mbaya. Lakini umuone anadili na mwanae huko anamalizana wenyewe, ushanielewa? Humuoni anakuja kusumbua kwenye ndoa yako, hutakiwi kuwachukia watoto wala hutakiwi kuchukia ukiona mtu anaongea na baba yake, kwa sababu mwisho wa siku bado wewe sio baba yake, ila uko na mama yao. Kwa hiyo unatakiwa kuvaa karakta kwamba kwa sasa mimi ni baba, nabeba majukumu yote. Huna jukumu la pesa, beba majukumu ya mzazi. Umenielewa? Haijalishi umezaa au haujazaa. Jifunze tu kutreat wale watoto vizuri, ishi nao vizuri. Yaani hata leo kesho umeondoka na kukumbuka. Oh, mimi nakaa hapa najiuliza hivi puu chini nimekufa. Hawa watoto wanaingia huku chumbani kwangu wananikuta sipo, wanaenda kule nyumba nyingine sipo, wanakuwaje hawa watoto? Mimi yani nawawaza wale watoto, wanakuwaje watoto walivyonizoea hivi nawawazia. Sasa wewe nani? Sasa na mtoto dakika ngapi anachukua?
Una masaa 20 unakaa umeshikilia nani bukta lako kwa mbele, remote mkononi, unaangalia TV tu. Mtoto mdogo akija akikuomba dakika 20 unashindwa kumpa kweli?
E bwana, huyu ni Wastara bwana. Tumezungumza vitu vingi sana na hapa sisi tumetumia muda mrefu kweli kweli, tangu saa 12 kamili mpaka sasa hivi saa 1 dakika 12, tulikuwa tunatafuta masaa 2. Tunashukuru sana kwa kuwa nasi.